Sangatone sehemu ya 10. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Ili uweze kuipata simulizi hii kwa urahisi na uharaka zaidi, unaweza kulipia tu kiasi cha pesa cha shilingi 4000 na kisha utaunganishwa katika grupu maalum la Sangatone la WhatsApp. Lipa sasa huko kama unataka kuanzia moja hadi mwisho utatumiwa. Namba ni 0677 062 012. Mimi naitwa Felix Mwenda. Sehemu ya 9, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo nilikuwa bado pale msibani na jeneza la Mariamu lilitolewa nje tayari kwa ajili ya kuzikwa. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 10. Watu kadhaa wakiongozwa na mashehe wakapanga safu ya mistari mitatu na kuanza swala hiyo ambayo aliyeswaliwa alikuwa hana nguvu tena wala uwezo wa kusikia chochote. Nilibaki nikiwa nimesimama tu nikiwa natazama hilo jeneza huko donge la uchungu likinikaba tu rohoni. Salomeni, niambie mamu wangu, hivi nikifa kweli utakuja kuhudhuria mazishi yangu wewe mwanaume wewe? Kwa nini jamani nisihudhurie mazishi yako wakati ni mwanaume na lazima nikuzike wewe? Shida ni wewe ambaye hata makaburini huruhusiwi kwenda. Mimi naamini kwamba nitakuja kwa ajili yako. Ah, wapi? Lakini hapana. Mimi ndo nitatangulia kufa kabla yako Salomeni. Na nadhani ukianza wewe na mimi nitaondoka siku hiyo hiyo. Siwezi kuishi bila wewe Salomeni. Siwezi. Siwezi kabisa. Bibi, habari gani hizo sasa unazungumza? Mbona unataka tuharibiane modi hapa muda huu tena? Au ndo umepanga usinipatie mzigo leo? Maana hizo habari nikizisikiaga natamani muda huo huo nipige goti nianze kuswali. Sawa baby. Lakini usiache hata kubeba jeneza langu tu pindi itakapotokea mimi ndio nimetangulia. Nilijikuta machozi yakizidi kunibubujika kwa kasi wakati nilikuwa natazama jeneza hilo ambalo lilikuwa limebeba mwili wa Mariamu ambaye nilikuwa nayakumbuka vizuri maneno ambayo nilishakwisha kuzungumza naye kipindi cha uhai wake. Mariamu, nenda. Nenda Mariamu. Pengine kifo chako na magumu niliyoyapitia inaweza ikawa sababu ya kunirudisha kwa Muumba wa mbingu, ardhi na kila kitu ambacho kimo katika dunia. Nenda Mariamu. Hakika maisha yako nitayakumbuka sana na kuyaenzi. Naomba unisamehe sana Mariamu. Najua nafsi zinasameheana, japo tayari nafsi yako imeshatangulia. Lakini naomba nisamehe sana pale ambapo nilikudanganya kwamba uko peke yako, kumbe uko na wanawake wenzako wengi tu niko nao. Naomba nisamehe nilipouchezea mwili wako bila ruhusa ya wazazi wako. Nisamehe sana Mariam. Mariam. Yaani hivi ndio kweli sitoweza kukuona tena Mariam? Siwezi kweli. Siwezi Mariam. Nilikuwa nazungumzia vile huko nikiwa nalia tu na moyo wangu huko nikiwa nazivuta ndani kama asi za kilio zilizokuwa zikichungulia puani mwangu. Kwaheri Mariam. Hakika kifo chako nitakiomboleza katika maisha yangu yote. Nilijikuta nilikuwa naishiwa nguvu kabisa wakati nilikuwa nazungumza maneno hayo kimya kimya, kipindi nikiwa nalitazama jeneza hilo lililokuwa na mwili wa Mariam. Hata sikukawia, nikajikuta nikiwa naanza kuyumba yumba, na hisi Sasco alikuwa ameshaniona nikiwa katika hali ile, akawahi na kunidaka kwa nyuma. Jikaze babu, jikaze, usionyeshe udhaifu wako kiasi hicho bana. Kumbuka hapa ndio mahali pekee unaweza kuonyesha ushujaa kwa Mariamu wakati mwili wake bado uko juu ya mgongo wa ardhi. Akaninong'oneza vile sikioni Sasko. Nikasimama vizuri na kugeuza shingo yangu kumtazama Sasko aliyokuwa anazungumza maneno hayo. Hauwezi kuamini mpenzi msikilizaji, maneno hayo yalikuwa ni kama nguvu na kasi ya kurejesha uimara ndani ya mwili wangu. Nikajikuta nilikuwa napata nguvu ya ajabu sana na kusimama vyema. Muda wa swala ulipoisha, nikajisogeza kwenye mshikio mmoja kati ya mishikio minne iliyozunguka jeneza hilo. Nikaushika mshikio ule na kisha kusaidiana na wengine watatu walioshikilia mshikio ile mitatu iliyobaki. Safari ya kuelekea makaburini tayari kwa kumstiri Mariamu wangu ilianza, na huku tulikuwa tunaacha akina mama pale nyumbani wakiangua vilio tu.
Njiani kila aliyekuwa akija kwa lengo la kunisaidia nilikuwa namkatalia. Nilikuwa nimelikamatia kwa hasira zote zilizokuwa zimejaa na huzuni pia. Na huko maneno ya Sasko kuwa hapo ndipo mahali pekee pa kuonyesha ushujaa wangu yalikuwa yanaendelea kupita kichwani mwangu, safari ikizidi kusonga mbele tu. Hatimaye tukafika makaburini ambapo tayari shimo lilikuwa limeshachimbwa na kwa hatukuwa na muda wa kuchelewesha. Tulifanikiwa kuuzika mwili wa Mariamu udongoni na kurejea nyumbani mara baada ya hotuba fupi ya mazishi. Maisha mengine yalizidi kwenda mbele na huko nilikuwa najaribu kukubaliana tu na hali. Maisha bila Mariamu yalianza, na huku hata wale wapenzi wengine niliokuwa nao pia nikianza kuwakataa taratibu taratibu. Sikujua ni kwa nini nilikuwa nafanya hivyo, na sijui ni kwa sababu ya ugumu wa maisha ambao nilikuwa nao au ilikuwa ni kwa sababu ya kifo cha Mariamu niliyekuwa nampenda kupitiliza. Wala sikujua, ilibaki kuwa siri tu ya maamuzi yangu. Sasko alikubali kunipokea katika geto lake, kwa hivyo tukaishi pamoja tukiendelea kupambana tu. Maisha yalizidi kusonga mbele na ugumu wa maisha nao ukizidi kuuzidi umri wetu, na si kwangu tu ndio maisha yalizidi kuwa magumu. Hata kwa rafiki yangu Sasko pia naye maisha yalimbana vile vile. Na kuna kipindi sio kwamba tulikuwa tukipata pesa, tulikuwa tunapata pesa tena kuzidi hata umri wetu. Lakini cha kushangaza ni kwamba pesa hizo zilikuwa hazikai, hata matumizi yake tulikuwa hatuyajui kabisa. Nilichofanikiwa kuambulia kutoka katika pesa hizo ni pensi mbili tu pamoja na t-shirt mbili basi. Hali hiyo ilizidi kuendelea vile vile tu. Siku tatu baadaye kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Mwanangu, life ilishakuwa tight sana hapa sasa, tunafanyaje? Sasko alinitupia swali hilo wakati tukiwa busy kushughulikia maandalizi ya chakula cha mchana. Mkononi nilikuwa nimekamatia ungo uliokuwa na mchele ndani yake ambao tulikuwa tumeukadilia kwamba utatosha na jioni kabisa. Nilikuwa na uchambua mchele ule. Sasko yeye alikuwa anamalizia kuondoa vichwa kwenye dagaa ambao mara zote tuliwapa jina la dagaa kauzu, tayari kwa kuandaa mboga, wakati nyanya zikiwa pembeni yake ndani ya bakuli. Yaani hapa ndo hata mimi sielewi kabisa. Nawaza na kuwazua lakini bado. Nilijibu vile huko nikiwa naendelea tu zoezi langu la kuchambua mchele. Sasa sikia. Mimi nilikuwa na wazo hapa. Sasko alizungumza vile huko akiwa ananyanyuka kitandani alipokuwa ameketi na kuivuta juu suruali yake. Akazipiga hatua kuelekea mlangoni huku mkononi akiwa na sufuria iliyokuwa imejaa maji ya shombo aliyokuwa ameoshia wale dagaa. Nilibaki nikiwa namtazama tu kwa shauku ya kupokea kile ambacho alikuwa amejiandaa kuzungumza. Subiri kwanza nakuja, alizungumza bila akiwa anazivuta ndani kama asisi zilizokuwa ndani ya pua yake, na huku alikuwa anafungua mlango ule na kuelekea nje. Niliendelea tu na kazi yangu taratibu wakati nasubiri Sasko arejee ndani. Hazikupita dakika nyingi, Sasko tayari alikuwa amesharudi. Mwanangu, najua kinachonikera katika dagaa ni uandaaji wake tu. Na ukifanya namna gani vipi unajikuta unaokota kilo kadhaa za mawe kwenye dagaa. Sasko alizungumza vile huku akiwa anarejea pale ambapo alikuwa ameketi awali. Na hao ni balaa yani. Yaani bora hata nichukue nyama. Kama nitachukua dagaa basi nachukua wale ambao wamewekwa kwenye vifuko kabisa. Nilichangia mada huku nikiwa na umeme na mchele ndani ya sufuria mara baada ya kuhakikisha uko tayari. Sawa mwanangu. Sasko alizungumza vile huku akiwa ananyamaza kidogo ili kujiweka sawa. Nikatulia nikiwa namtazama kwa makini sana. Akaendelea kuzungumza. Mimi nimekaa nimewaza we, nikaona hapana. Hii hali sio ya kawaida kabisa. Sasko alizungumza vile huku akiwa anatazama usoni. Sio kawaida? Kivipi? Ni kwamba hapa kuna mkono wa kigagula, yani sio bora kabisa. Nilimkatisha kidogo. Kigagula? Kigagula ndo nani? Kigagula si mwanamke mchawi bwana? Nikajikuta naachia kicheko mara baada ya kusikia maana ya kile ambacho alikuwa anazungumza. Wabongo mna mambo nyie. Sasa ni lugha gani tena mwanangu? Jambo na hicho kibongo kabisa hicho mzee, na tena ndani ya dictionary babu. Kumbe kwenye Kiswahili ulikuwa gasharu, si ndio? Yaani mwezi ndo nilikuwa napumzikia kwenye somo hilo yani. Nilizungumza pale huko nilikuwa namalizia na kicheko. Basi tukajikuta wote tukiangua vicheko na kufanya tusahau shida zetu kwa muda. Ukimya kidogo ukakatiza katikati yetu mara baada ya vicheko vile. Kila mmoja alikuwa busy tu na shughuli yake aliyokuwa anaifanya. Alikuwa wa kwanza kuondoa ukimya ule Alikuwa ni Sasko mwenyewe. Mdo kama hivyo mwanangu. Yaani usio bure, ni mkono wa mtu kabisa. Na kupitia ishu za siku ile ulizonieleza, mimi hata sijazishukulia simple zile kama unavyofikiria. Kwanza kitendo cha kuniambia kwamba vifaa vyako vimehamishwa chumbani kwako na majirani wanasema kwamba wewe ndio ulienda kuvihamisha, halafu wewe ufahamu. Na hicho kitendo sio kabisa babu, sio kabisa cha kukifumbia macho hicho mzee. Sasa tunafanyaje? Nikamuuliza swali hilo huku nilikuwa namtazama kwa makini sana, nilikuwa nagairisha zoezi la kuosha mchele ulioko ndani ya sufuria ambao nilikuwa nimeshaanza. Babu, hapa lazima tumtafute Sangoma hapo mzee, la sivyo hatutoboi kabisa. Nakwambia hatutoboi, yani hatutoboi. Alitilia sana mkazo neno hilo kwa kulirudia rudia mara nyingi. Alikuwa ananyanyuka na kuelekea mlango na kuufungua, na huko mkononi alikuwa ameshikilia tu sufuria yenye maji ya shombo. Bado nilikuwa nimebaki na alama za kuuliza kibao. Nilikuwa namtazama tu wakati akiwa anaishia kule nje. Hakuchelewa, akarudi tena ndani. Yaani babu, hapa jambo la kufanya hapa. Hebu mwingie hata mzee, mwambie akusaidie pesa tukaangalie kwanza. Yaani hapa babu, kuhangaika ndio kitu kilichobaki tu. Binadamu wabaya sana hawa. Hawataki kabisa kuona wenzao wanafanikiwa. Sasko alizidi kuzungumza vile huku akiwa anarejea pale ambapo alikuwa ameketi awali. Mzee wangu nitamwingia kwa gia gani sasa? Wewe mtoto wa kiume bwana. Mwanaume haishiwi mawazo. Nenda kamwambia hata akusaidie msingi, kuna biashara unataka ufungue. Akikupa pesa ndio itakuwa msingi wa kuliondosha hilo jini linalokuganda mzee. Maana bila hivyo ndugu yangu hautoboi kabisa. Yaani hauwezi kutoboa. Mama yangu mmoja nakwambia kabisa kwamba hutoboi. Sasko alizungumza vile kwa msitizo sana uliosaidiwa na viungo vyake vya mwili akiwa anasababisha kazi aliyokuwa anaifanya asimame. Sasa huyo mganga anapatikana wapi? Na unavyoona wewe ili tatizo linaweza kugharimu kiasi gani? Mganga hapo babu, inabidi tusitafute mganga hapa ambaye anatufahamu. Kama vipi tuende hata huko Kivule, huko Msanga, Kongowe, Ngongwele, na sio kabisa mjini hapa. Waganga wa mjini basi ni waganga nao ni matapeli tu yani. Na kuhusu pesa nadhani 100,000 tu itatosha ya kuanzia. Uzuri wa waganga watakagi pesa kwanza mpaka tatizo lako liishe. Kwa hivyo kibishi hiyo laki kwa ajili ya nauli na akiba itatutosha tu. Kwanza hata 50 tu inaweza kutosha. Nilinamisha uso wangu chini nilikuwa nafikiria. Hapo ndipo nilipoanza kumkumbuka sana Mariam. Mariam alikuwa ni binti ambaye alikuwa anahakikisha ananisupport kwa kila hatua ili maisha yangu yasimame. Nikajikuta nilikuwa nadondokwa na machozi huku nilikuwa najisemea katika moyo wangu, kama Mariam angekuwepo hapa, mimi nisingekuwa nawaza kabisa namna gani napata pesa. Lakini kwa nini hivi? Kwa nini mimi? Lakini kwa mbali wimbo wa kwa nini mimi nikaanza kusikia katika masikio yangu, huku nilikuwa nawaza huenda msanii aliyeimba wimbo ule ambaye jina lake limenitoka pengine alikuwa ameniimbia mimi kabisa. Sio wakati wa kulia huu kabisa mwamba. Cha msingi ni kuangalia namna gani tunaweza kufanikisha hilo. Sasko alizungumza vile na kunipatia moyo wa faraja. Sikuona tena sababu ya kuendelea kulia. Niliacha na kisha kuamua kuendelea na kazi ambayo nilikuwa naifanya. Na baada ya muda kupita, kila mmoja akiwa kimya akiendeleza tu jukumu lake. Hatimaye baadaye tukafanikiwa kukamilisha mapishi yetu. Chakula kilipokuwa tayari tukaanza kula baada ya kila mmoja kujipakulia saizi yake. Siku iliyofuata sikuona sababu ya kuendelea kupoteza muda. Niliamua kuanza safari ya kwenda nyumbani kwa wazazi wangu ili nikaongee na baba yangu ambaye shughuli yake kubwa alikuwa ni mvuvi. Niliagana na Sasko aliyokuwa amenipatia nauli ya kunifikisha kule, na kisha safari ya kwenda huko ikaanza mara baada ya kuchukua gari la kivukoni. Safari ikaendelea, na baada ya masaa kadhaa ya kuwepo ndani ya gari hilo, nilifanikiwa kushuka ndani ya gari hiyo ilipokuwa imewasili ndani ya kituo kikuu cha mabasi ya Magogoni. Nikazipiga hatua za haraka haraka kwa ndani ya feri ambayo ilikuwa inapandisha magari kwanza, ndipo baadaye abiria tupande. Nikafika katika eneo la kukata tiketi na kupanga foleni fupi ambayo nilikuwa nimekutana nayo, na baada ya muda kidogo nikafanikiwa kufika katika dirisha la kukatia tiketi. Nilikata tiketi na kuingia ndani katika jengo maalum la kusubiri wakati feri ikipakiza magari.
Nikajisogeza na kusimama kwenye mlango mkubwa wa kutokea ndani ya jengo hilo ambapo niliwakuta raia wengine wamesimama. Na baada ya muda kidogo mlango ule ukafunguliwa. Nikakutana na raia wenzangu niliokutana nao ndani ya jengo hilo na kuzianza hatua kuelekea ndani ya feri. Nilifanikiwa kuingia ndani ya kivuko kile. Nikaenda kutulia juu huko nikiwa natazama baharini jinsi maji yalivyokuwa yakigonga gonga feri hiyo. Wakati nikiwa katika eneo hilo nilikuwa nasubiri feri hiyo ianze safari ya kutuvusha ng'ambo. Kuna sauti nikaisikia kutokea kwenye siti za nyuma yangu zilizokuwa zimejipanga. Ilikuwa ni sauti ya mtu ambaye nilikuwa nafahamu kabisa. Ilikuwa ni sauti ya mdada Mariam. Nikajiuliza kwa mshangao sana huku nilikuwa najiweka umakini kuisikiliza sauti ile ambayo ilikuwa ikizungumza na wadada wenzake huku akiwa anacheka. Nikiwa bado nimeweka umakini huo kuisikiliza vyema sauti ile, kabla ya maamuzi ya kugeuka nyuma honi kutokea kwenye feri hiyo ikaingilia usikivu wangu. Niligeuka haraka kumtazama mmiliki wa sauti ile huku mapigo ya moyo wangu yakidunda kwa kasi ya ajabu. Nilibaki nikiwa namtazama tu binti yule ambaye alikuwa anazungumza pasipo kujua kilichokuwa kinaendelea ndani ya moyo wangu. Hakuwa Mariamu wangu, lakini sauti zilitosha kabisa kusema kwamba huyu anayezungumza alikuwa ni Mariamu aliyerejea duniani. Nikainamisha kichwa changu chini kuruhusu mchozi uliokuwa ukipiga hodi katika jicho langu moja uweze kutoka. Nikafuta kwa sehemu ya nyuma ya kiganja cha mkono wangu wa kuume. Feri tayari ilikuwa imeshaanza mwendo mara baada ya dakika chache kuachia honi ya pili. Nikajiweka sawa huko nikiwa namtazama binti yule aliyekuwa amefanana kabisa sauti na Mariam. Alikuwa anaendeleza tu maongezi na wenzake pasipo kuelewa chochote kile. Mawazo yakanipeleka mbali na kumkumbuka Mariamu wangu. Nilijikuta nilikuwa nashtuliwa kwenye mawazo hayo mara baada ya kusikia sauti ya mtu wa huduma katika feri hiyo. Alikuwa anatoa maelekezo ya kushuka ndani ya feri hiyo. Na hapo ndipo niliona watu wakiwa katika pirika pirika za kushuka, na hata yule binti pia aliyekuwa amefanana sauti kabisa na Mariam pamoja na wenzake hawakuwepo pale tena, walikuwa wameshashuka tayari. Nikazipiga hatua kuelekea chini kwa lengo la kushuka. Nilifanikiwa kushuka na kuanza hatua kuelekea katika eneo ambalo kulikuwa kunapatikana gari za kwenda Kibada. Hatua chache baadaye nikawa nimeshafika tayari. Bahati nzuri nilikuta gari lilikuwa limekaribia kujaza. Nikaingia ndani humo na kisha kuketi kwenye siti iliyokuwa wazi. Mara nikasikia sauti, "Nyie kina Rose, basi tupandeni gari hii hapa." Nilishtuliwa sana na mapigo ya moyo wangu yakaanza kwenda kasi mara baada ya kusikia sauti ile iliyokuwa inatokea mlangoni nje ya gari hiyo. Niliponyanyua shingo yangu kuangaza nje, nilikutana na yule yule dada mwenye sauti iliyokuwa inafanana kabisa na sauti ya Mariam. Nikazishusha pumzi kwa nguvu huku nikiwa naegemeza kichwa changu kwenye kiti ambacho nilikuwa nimekalia. Niliwaona mabinti wale wakiingia ndani ya gari hiyo. Mmoja wao aliketi kwenye siti iliyokuwa karibu yangu, na huku wale wengine waliketi kwenye benchi ambalo siku zote huwa wanakalia wanafunzi ndani ya gari. Habari yako kaka? Binti yule aliyeketi karibu yangu ambaye ndiye aliyekuwa mmiliki wa sauti ile iliyokuwa inafanana kabisa na sauti ya Mariam akaniachia salamu hiyo. Nikashtuka huku nikiwa namtazama mara baada ya kuitikia salamu ile. Gari nayo ilikuwa imeshaanza kuondoka pale kituoni. Nilibaki bado nilikuwa namtazama huku nilikuwa natafakari nimpe kauli gani ya kumfanya aendelee kuitoa sauti yake ambayo nilikuwa naipenda kuisikia kila wakati, japo ilikuwa inaongeza uchungu mkubwa sana katika moyo wangu. Alikuwa busy tu mwenyewe akiwa anachezea simu yake kubwa huko masikioni mwake akiwa amepambwa na vipitisha sauti, yani earphones. Vilikuwa vimeungana tu na simu ile. Samahani binti, niliita kwa sauti ya chini huku bado nilikuwa namkodolea macho tu. Alibaki kimya, ni wazi alikuwa hajasikia. Ndipo nilipoamua kufanya maamuzi ya kumgusa. Akanigeukia huku akiwa anatoa earphone yake katika sikio lake moja lile upande wangu. Samahani binti, mimi naitwa Salumini, sijui mwenzangu anaitwa nani? Akaachia tabasamu pana kabla ya kujibu swali langu kwa akiwa ananitazama usoni. Mimi naitwa Miriam. Mariam? Niliuliza vile kwa mshtuko mkubwa sana. Miriam, mimi ni Miriam. Mbona umeshtuka hivyo? Wifi yangu anaitwa Mariamu nini? Aliuliza vile kwa akiwa anaachia tabasamu. Na mimi nikajikuta nilikuwa naliachia tu tabasamu lililokuwa limeenda sambamba na tabasamu lake vile vile. Hapana. Nilisikia kwamba umesema Mariam, ndio maana nikauliza tena. Okay, sawa, sio mbaya. Uko vizuri? Asante.
Ukimya ndio uliofuata mara baada ya kauli ile ya binti ule uliofuata na kupachika kile kipitisha sauti alichukua amekitoa sikioni mwake tena. Binti hakuzungumza tena hadi pale wenzake walipomshtua kwamba wamefika. Gari ilikuwa imeshasimama katika kituo cha mikadi. Wakateremka. Gari ikaendelea na safari, na baada ya mwendo mrefu uliochukua takribani dakika 15 hivi, nilifanikiwa kushuka ndani ya gari hiyo mara baada ya kuwasili ndani ya stendi ya Kibada. Niliachana na stendi hiyo na kuanza kuukanyaga mguu kuifuata barabara ya lami. Nilivuka na kisha kuielekea barabara ya vumbi iliyokuwa inaelekea kisiwani. Kabla sijaendelea zaidi na safari, nilipitia gengeni ambako nilinunua matunda kama zawadi kwa ajili ya wazazi wangu. Hayo ndiyo maisha ambayo nilikuwa nimelelewa. Mzee alikuwa ametulea katika upendo mkubwa mno. Hakuna hata siku moja aliyokuwa anarejea nyumbani pasipokuwa na kifurushi chochote kile mkononi mwake kama zawadi. Hali ile tulikuwa tumeanza kuizoea sana, na hata mara nyingine pia nilikuwa nikijibana pesa yangu ya matumizi ya shuleni na kisha nanunulia zawadi kwa ajili ya wazazi wangu na mdogo wangu aliyekuwa anaitwa Pili. Basi mara baada ya manunuzi hayo, nilibeba mfuko uliokuwa na matunda ndani yake na kisha kuendelea tuna safari. Nilitembea umbali wa hatua chache na nikawa nimeshawasili nyumbani kwa wazazi wangu. Niliachia tabasamu mara baada ya kuwaona wazazi wangu wote wakiwa wameketi pamoja katika mti mkubwa wa mwembe uliokuwa mbele ya nyumba yao kubwa ya tofali ambayo ilikuwa haijachapiwa. Baba alikuwa akishona shona nyavu zake za kuvulia samaki, na wakati huo mama yeye alikuwa anashona nguo kwa kutumia sindano ya mkono. Wa kwanza kuniona alikuwa ni mama. Oh, baba yangu huyo. Nilimshuhudia akiwa anazungumza kwa furaha huku akiwa ananyanyua pale ambapo alikuwa amekaa na akaanza kupiga hatua za kiutu uzima kunifuata. Baba yeye alibaki pale pale chini akiwa anakenua tu meno yake. Mama akanifikia na kunikumbatia kwa nguvu. Baba yangu huyo, akaniachia huku akiwa ananitazama. Baba, mbona umepungua hivi? Unaumwa au? Mama akaniuliza vile huku akiwa ananitazama kwa uso ulioonyesha simanzi kweli kweli. Ni maisha tu mama yangu, nilizungumza vile huku nikiwa najilazimisha kutabasamu ili kusudi kuificha huzuni ambayo ilikuwa ndani yangu. Haya, karibu nyumbani baba yangu. Mama alizungumza vile huku akiwa anapokea kile kifurushi na kuzianza hatua kuelekea ndani. Nami nikazipiga hatua kusimama pale ambapo baba alikuwa ameketi. Mama hakuchelewa kule ndani. Akarejea na kigoda mkononi mwake akanifikia na kisha akanipatia kigoda kile. Nikakipokea na kuketi. Mama nani, si nilikwambia mimi? Kabla hata sijasalimiana na baba nilimsikia akiwa anazungumza huku akiwa anageuza shingo yake kumtazama mama aliyekuwa amerejea kuketi pale ambapo alikuwa ameketi awali. Kweli. Nimeamini. Mama naye akaipokea kauli ile ya baba. Ni kitu gani tena? Niliuliza pale huku nikiwa nautazama kwa zamu. Kuna ndege mmoja vile ukasumbua sana hapa. Kalia sana juu ya mti huko. Ndo babako akawa ameniambia kwamba leo kuna mgeni, mimi ndo nikawa nambishia. Kumbe kweli bwana ndo wewe umefika. Mama alizungumza vile huku akiwa anamaliza na kicheko ambacho nilikuwa nimekipokea. Kumbe yule ndege bado yuko hadi siku hizi. Maana nakumbuka mbali sana ilikuwa ndo alama yetu kubwa akitaka kuja mgeni. Yupo bwana. Lakini sio kama zamani. Siku hizi zama zimebadilika sana. Si unaona hata mji ulivyokuwa. Kama hapo unavyoona magari yote ya mafuta kuelekea Tipa, njia yao kubwa ndio hiyo hapo. Zamani kote huko kulikuwa pori tu. Mama alizungumza vile kwa akiwa anaonyesha kidole barabara hiyo ambayo ilikuwa imepita mita 200 kutoka mahali nyumba yetu ilipo. Ah, ni kweli kabisa. Nilijisemea vile. We bwana za huko. Baba akadakia mazungumzo kwa kunianzishia kunisalimu mara baada ya kubaki kimya kwa muda mrefu akitupa uwanja mimi na mama. Da, huko mzee ni hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo namna gani? Bani tabu tupu baba. Kuna muda mpaka natamani nirejee shambani aise. Sasa kuna aliyekukataza babangu kurudi? Huko ndo kwenu baba. Nyumba yenu hiyo hapo. Wewe ndo mwanaume wa kunirithi mimi. Dada yako yeye yuko mbilini. Kwa hiyo wala usiogope hilo. Mama akadakia vile. Nilibaki tu nikiwa na tabasamu. Mama Pili, uko ndani hamna hata chakula kilichobakia? Baba kauliza vile akiwa anamuelekezea mama. Vipo viazi tu. Umemsahau mwanao mzee wa kusebua sebua? Au unakula viazi mwenzetu siku hizi? Mama aliuliza vile huku akiwa ananitazama.
Nafanyaje sasa mama? Nakula tu. Siku hizi yani siachi kitu. Wote wakaangua vicheko mara baada ya kauli yangu ile. Basi mama akanyanyuka na kisha kuelekea ndani. Aliporejea alikuwa na sahani iliyokuwa na vipande vya viazi vitamu, huku mkono wake mwingine ukiwa umeshikilia kikombe cha maji. Akanikabidhi. Nikaanza kuvishambulia mara baada ya kunawa. Mama yeye hakuendelea kukaa pale. Alinyanyua vifaa vyake na kisha kuelekea ndani akidai kwamba anaenda kuandaa chakula cha mchana. Nilikuwa nimebaki tu mimi pamoja na baba. Baada ya muda kidogo kupita, kuna mazungumzo yalianza kati yangu mimi na baba. Baba, niliita huko nilikuwa natafuna kipande cha kiazi ambacho nilikuwa nimekiingiza mdomoni mwangu. Naam mwanangu. Baba kaitika vile huko akiwa anageuza shingo yake kunitazama pembeni yake pale ambapo nilikuwa nimeketi. Bwana mzee, mimi nilikuwa na matatizo kidogo. Matatizo yapi? Aliuliza vile huko akiwa anaacha shughuli yake na kunitazama kwa makini. Nilishusha pumzi kwa nguvu kabla ya kuanza kuzungumza. Nilifikiria kama dakika tatu kuhusu kumweleza baba ukweli ama nisimueleze kama ambavyo Sasco alikuwa amenishauri. Hatimaye nikapata hitimisho la kwamba nimueleze tu baba. Baba, mimi sasa hivi biashara zangu zimeyumba sana mzee. Yaani kiufupi maisha sasa yamenikalia vibaya sana. Nina shida kweli kweli mzee. Nanuka dhiki mwili mzima baba. Nilinyamaza kidogo nikiwa namtazama mzee ambaye bado alikuwa akinitazama kwa makini tu. Nilikamata kipande cha kiazi na kisha kukipachika mdomoni. Nikaanza kukitafuna kabla ya kukisukumia maji ya kunywa yaliyokuwa ndani ya kikombe. Nikashusha kikombe chini na kumtazama mzee ambaye bado alikuwa ananitazama tu. Nikaendelea kuzungumza. Sasa mzee, nilikuwa nahitaji unisaidie hata kwa kuniazima 100,000 tu mwanao, naweze kusimama upya. Laana imekosa kosa, basi hata 50,000 tu mzee wangu tena saidia. Mzee akazishusha pumzi ndefu mara baada ya kuzivuta ndani nyingi taratibu na kisha akaanza kuzungumza. Da, pole sana baba. Na huo sasa ndo wanaume wenyewe. Huo ndo nini? Huo ndo wanaume. Maisha siku zote hayapo moja kwa moja. Kama unavyoiona barabara, maisha ndivyo yalivyo pia. Mara kuna kona kidogo, mara kuna bonde kidogo, mwinuko kidogo, tambarare kidogo. Basi na maisha nayo yako hivyo hivyo. Sijui unanielewa lakini mwanangu. Baba alizungumza vile kwa akiwa ananyamaza na kunitazama usoni. Nilitikisa kichwa kwa kukubali kwamba nilikuwa namuelewa sana mzee. Sasa baba, wala usijione kwamba una mikosi ukafikiria kwamba labda umerogwa. Hapana, hayo ndiyo maisha yenyewe. Kusema kweli, mimi kwa leo sina pesa, lakini nachoweza kukuahidi ni kwamba. Akanyamaza kidogo huku mkono wake akiwa ameukunjia karibu na kinywa chake akiwa anafikiria jambo. Akaendelea kuzungumza. Hebu kwanza mjaribu mama yako. Inawezekana hicho kiasi cha pesa unachoomba anacho. Hebu ongea naye kwanza, na tena mfuate huko huko ndani. Ukimsubiri hapa anaweza kusema kwamba hana, kwa sababu atakuwa ananionea aibu mimi. Si unajua tena kina mama hawa. Niliamua kufuatisha ushauri ule ambao baba alikuwa amenipatia. Nikajinyanyua na kisha kuzianza hatua kuelekea ndani ambako mama alikuwepo. Nilimweleza mama huko nilikuwa nimeiweka sura ya majonzi. Ndipo ndipo nilipoiona nguvu ya mama. Hata sikujua kabisa pesa alikuwa amepata wapi, na wala sikuwa na muda wa kuuliza. Nilistukia tu akiwa ananikabidhi nusu ya pesa ambayo nilikuwa nimemuomba, na huko alikuwa anasisitiza kwamba nisimwambie baba kama nilikuwa nimepatiwa pesa hizo. Niliachia tabasamu kisha kurejea nje ambapo alikuwa ameketi baba. Vipi, umefanikiwa? Baba akaniuliza swali hilo huku akiwa ananitazama kipindi na keti chini. Hapana mzee, hajanipatia, nilijibu vile huku nikiwa natazamisha uso wangu pembeni. Ah, sasa huyo mama gani tena huyu? Hebu ngoja nikazungumzia naye kidogo. Baba alizungumza vile huku akiwa ananyanyuka pale chini alipokuwa ameketi na kuzianza hatua kuelekea ndani. Nilijikuta nilikuwa naachia tabasamu tu kabla ya kucheka, na baada ya muda kidogo baba akarejea. Sasa kijana wangu, mambo sio mazuri kabisa. Shika hii kwanza, alafu huko mbele tutajua tunafanya kitu gani. Baba alizungumza vile huku akiwa anakunjua noti 4 za shilingi 10,000 10,000 na kisha akanikabidhi.
Nilipotazama mlangoni kabla ya kuzipokea noti hizo, nilikutana na mama aliyekuwa amenionyesha dole. Nikajikuta niko na tabasamu huku nikiwa napokea zile pesa. Nikaziweka mfukoni huku nikiwa naachia tabasamu pana kabisa. Niliona ni kama tayari matatizo yangu yameshaisha. Basi nikaendeleza mazungumzo mengine na mzee hadi chakula baadaye kilipoletwa na tukaanza kukishambulia. Baada ya kufanikisha kila kitu na kuhakikisha pochi yangu sasa imenona, jioni nikaamua kuianza safari kurejea Buza. Nilifanikiwa kufika getoni kwa Sasko mida ya saa 1 za usiku na kumkuta Sasko akiwa na karangiza tu. Sasko akanipatia habari ambazo kwa upande wake aliziita kwamba zilikuwa ni habari njema, lakini kwangu ziliniumiza sana nafsi na kujiona binadamu nisiyekuwa na bahati. Eti siku hiyo alifanikiwa kufanya kazi iliyowaingizia 30,000 kila mmoja. Nilibaki nilikuwa najiuliza, iwaje nitoke mimi tu ndio kazi ifanyike? Nilibaki mwenye maswali lukuki ambayo sikuwa na majibu sahihi zaidi ya kuhisi huenda Bimanyau bado yuko ndani ya mwili wangu akinisumbua ili nisiweze kufanikiwa. Tulipanga siku inayofuata tuanze safari ya kuelekea kwa mtaalamu ili kuweza kufahamu ni kitu gani kilikuwa kinasumbua mwili wangu pamoja na maana ya matukio yale yote yaliyowahi kunisumbua. Sasko alipanda kitandani mara baada ya kupata chakula cha usiku na akaniambia kwamba analala kwa sababu alikuwa amechoka sana kutokana na pilika pilika za siku. Na kweli ya kuchukua dakika nyingi usingizi ukamvaa. Nikabaki peke yangu nikiwa nahangaika tu kutafuta usingizi ule kitandani ambapo nilikuwa nimejilaza chali mara baada ya mwili wangu kupoza na maji ya baridi jioni ile. Nakumbuka usiku ule sikulala kabisa. Kila nilipokuwa nafumbua macho yangu taswira za ajabu ajabu zilikuwa zikinijia na kunifanya niogope. Nikawa nabaki macho tu usiku wote. Kila mara nilikuwa naangaza macho yangu na kumtazama Sasko aliyokuwa amelala pembeni yangu. Sasa nilikuwa namtazama jinsi alivyokuwa na koroma. Alikuwa na koroma vibaya mno kiasi cha kuniogopesha hata mimi. Na kuna muda nilikuwa namtikisa ili kusudi ikiwezekana abadilishe pozi la kukoroma, lakini alikuwa anafanya vile kwa muda tu na kisha baadaye anarejea tena na kuanza kukoroma kama mwanzo. Nilimpotezea tu. Usingizi nao ulikuwa umeshaanza kunejemelea. Nikawa nashtuka na kufanya niyafumbue macho na kisha kuyaangaza angaza kwa muda chumbani humo kabla ya kuyafumba tena. Mwishoni nikajikuta nikiwa nayafumbua kabisa. Wakati nilikuwa nimelala pale kitandani, nikahisi mlango ambao ulikuwa umefungwa kwa ndani ukifunguliwa kutokea nje. Ulifunguka taratibu huku kishindo cha nyayo za mtu zikisikika katika masikio yangu zikizama ndani. Kwa kuwa uso wangu nilikuwa nimeuangalizia sehemu ambayo haikuwa na mlango, kwa hivyo nikailazimisha shingo yangu nigeuze ili kutazama upande ule, japo nilikuwa nimechoka mno. Shingo iligoma kugeuka. Nikajaribu kuilazimisha tena, lakini pia shingo iligoma kabisa kugeuka. Salomeni, Salomeni. Nilishtuka na kushtukia mapigo ya moyo wangu yakinienda mbio sana mara baada ya sauti ile kupenya katika masikio yangu ikiwa inaita. Haikuwa sauti ngeni kabisa katika masikio yangu sauti ile. Ndipo nikajaribu kugeuza shingo ili niweze kumtazama. Nilishtukia shingo iliyokuwa inagoma kabisa awali kugeuka ikikubali kugeuka tena kwa wepesi mno. Macho yangu alimshuhudia mtu akiwa amesimama mlangoni, lakini kwa bahati mbaya alikuwa haonekani vizuri. Ni kama vile alikuwa amesimama nyuma ya kioo kilichokuwa na ukungu wa umande. Nikafikisha macho yangu ili nipate kumtazama vizuri, huku nikiwa nakinyanyua kichwa changu nipate kumtazama vizuri, lakini bado haikusaidia. Bado mtu yule alikuwa haonekani vizuri vile vile. Safari alianza kunyosha mkono wake mmoja na kunionyesha ishara ya kuniita. Niligeuza shingo na kutazama upande ule ambao alikuwa amelala Sasko. Nilimwona akiwa usingizini, huku safari ukoromaji ukiwa umepungua. Niligeuza uso wangu kumtazama yule mtu aliyekuwa amesimama mlangoni. Bado alikuwa ananiita tu huku akiwa anaonekana kwa muonekano ule ule wa awali. Pasipo kujielewa, nikajikuta nilikuwa nanyanyuka pale kitandani. Upande mmoja wa nafsi yangu ulikuwa ukinikataza nisimfuate mtu yule, lakini upande mwingine wa nafsi ulikuwa ukinishauri kwamba nimfuate. Kwa bahati mbaya sana, upande wa kunishauri kwamba nimfuate mtu yule ukaushinda ule upande ambao ulikuwa unasema kwamba nisimfuate. Nikaitwa miguu yangu sakafuni na kuanza kumfuata mtu yule. Mwendelezo unaweza kupata kwa kulipia shilingi 4,000. Tuma pesa kwenda namba 0677 062 012. Utaunganishwa katika grupu maalum la Sangatone la WhatsApp. Mimi naitwa Felix Mwenda.